Wachezaji wa Yanga itakuwa aibu kama mtashindwa kumheshimisha rais wenu. Ni maneno ya Chuma cha Mjerumani, ambapo mchambuzi Ibrahim Ambokile almaarufu kama Chuma cha Mjerumani anasema ambaye Engineer Hersi ambaye amekubalika Afrika na duniani, kama Yanga Afrika haitafuzu hatua ya makundi dhidi ya timu mbovu sana. Washabiki wa Yanga itakuwa ni bonge la aibu kama hamtojaza uwanja wa Mkapa katika mechi muhimu mno kama hiyo. Nyie si mnasema wakubwa, jazeni sasa uwanja na Jumamosi ni weekend, hakuna kisingizio. Ni maneno ya Chuma cha Mjerumani ambaye ameweza kuwatolea uvivu wachezaji lakini pia mashabiki kwa kudai kwamba kama kutokana na rekodi ambayo ameweka Engineer Hersi ya kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika yani AKA, lakini pia mjumbe wa kamati ya mashindano kwa wanaume FIFA, anadai kwamba basi itakuwa ni aibu kubwa sana kwa mtu ambaye ameaminiwa na Afrika lakini na dunia nzima kwenye masuala ya michezo. Itakuwa ni aibu kama timu yake itashindwa kufuzu kwa kuwa wameshamwamini. Hivyo wachezaji nitakuwa pambane ili waweze kuwaaminisha umma kwamba na kote huko Afrika pamoja na FIFA kwamba yeye ndiye ana uwezo wa kuongoza huo mpira na ndio maana ikafuzu. Kama isipofuzu itakuwa ni aibu. Lakini kwa upande wa mashabiki anadai kwamba itakuwa ni aibu kama mashabiki hawatajaza uwanja huo kwa kuwa itakuwa ni weekend, hivyo hakutakuwa na kisingizio chochote ambacho kitawafanya wasiende. Kama ingekuwa katikati, basi wangeweza kutoa kisingizio cha kudai kwamba wao walikuwa makazini, lakini ni weekend ambayo wengi wanakuwa wanapumzika, hivyo wakaujaze uwanja na kudai kwamba mara zote wamekuwa wakisema kwamba wao ni wakubwa na wao ni wakubwa, sasa wakajaze uwanja ili ukubwa wao uweze kuonekana. Hayo yote yameweza kutokea baada ya klabu ya Yanga kuwa na wasiwasi kutokufuzu makundi kwenda hatua ya makundi baada ya kuweza kupokea kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers kutokea Malawi, na hivyo kuonesha wasiwasi wa kufuzu kwenda hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hivyo Chuma cha Mjerumani ameweza kuwatahadharisha kwamba wachezaji wanatakiwa kumheshimisha rais wao, mashabiki wanatakiwa kutokumwangusha rais wao kwa kuujaza uwanja ule, na huku wakiwa wanajivunia wakipata magoli au ushindi ambao utawapeleka moja kwa moja makundi.